Zinakuwaje?
Uko poa?
Kama kawaida.
Wananchi wanaendelea kukaribia ubingwa.
Of course Yanga wameendelea kujiwekea mazingira mazuri. Unajua mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku Yanga ni kubwa kuliko Kagera Sugar. Lakini Miguel Gamondi ameingia na approach ya mafullback watatu. Ina maana gani? Ina maana alikwenda kumheshimu Minziro kwa sababu ilikuwa alipata wakati mgumu hasa kwenye mechi ya kwanza ambao walitoka suluhu pacha ya kutokufungana. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani Yanga kwa siku ya leo wamefanikiwa baada ya kuona kuna sehemu ambao walikuwa wanafeli, aliingia Mudathir Yahya, huu ni uwanja wa kwake na leo anabeba Yanga kwenye mabega yake kuipa alama 3. Yanga anafikisha alama 68. Ina maana gani? Ina maana kwamba Yanga leo ameshinda, kesho wapinzani wake ambao wanamkabilia kwenye nafasi ile ya pili, yani kwamba mpaka Yanga anashindwa kutangaza ubingwa, endapo wakitoka sare moja kwa moja Yanga anakwenda kutangaza ubingwa siku ya mechi ya Yanga tarehe 13 na Mtibwa Sugar.
Ni rasmi, ni mapema sana au ni wazi tuseme kwamba mwaka huu mnyama ameshindwa kufanya kile ambacho mlikuwa mnakitegemea?
Of course Simba amefeli kwenye kila kitu, kwa sababu timu malengo yake ni kuchukua vikombe, na kama unakuwa umefeli kukuchukua vikombe, umeshindwa kuchukua vikombe kwa asilimia 99, umefeli. Kwa hiyo ukiangalia tumetolewa CRDB Federation tumetolewa, klabu bingwa ambao malengo yetu ilikuwa ni kufika nusu finali tumetolewa. Ubingwa mpaka sasa hivi sisi hatugombanii ubingwa bali tunagombania nafasi ya pili.
Bana jamaa wameanza kufanya usajili kimya kimya.
Dar es Salaam Young Africans.
Umemwona president alitoka Kongo na leo yupo hapa.
Of course ni wakati wake wa kufanya hivyo, lakini kila kitu kitakwenda kuwa official usajili utakapokuwa wazi. Tunajua ni mtaalamu sana wa kwenda kufanya analysis kwenye maeneo sahihi anayojua kuna sehemu gani anaweza kufanya usajili wake. Naamini anachokifanya engineer ni mwendelezo wa kila mwaka ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba anaweza kufanya kile kitu ambacho wanachama na mashabiki wa Yanga wanakihitaji, na ndio ambacho tunachokisubiria. Bado vitu vyote unavyoviongea haviko official, ni muda wa kusubiri tuje tuone.
Hivi ni mapema kuna na Simba zao kwamba Chama aondoke?
Kwa mimi hapa alikuwa ni mtu wa kwanza, ni muumini wa kwanza Yep, kwamba Chama aondoke Simba Sports Club.
kweli?
Kabla ya haya yote ambayo yamejitokeza kwa sababu kwenye usajili, nilikuwa nahitaji Chama aondoke kwa sababu Yanga, Chama alikuwa anaibeba Simba kwenye mifumo yake. Chama alikuwa ndo kila kitu kwenye mifumo yake. Okay, kocha yoyote anayokuja lazima aingie kwenye mfumo wa Chama. Kwa hiyo hii alikuwa anakwenda kuiharibu falsafa halisi ya Simba Sports Club.
Aziz Ki kila akipiga ni kama kuna magoli kipa 100 golini.
Of course leo kusema kweli Kagera Sugar walikuwa wako vizuri sana. Katika block nyumba walikuwa wanakaba vizuri sana. Kwa hiyo ukizingatia kwamba walikuwa wanajua mchezaji gani ni hatari. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana madhara ukimwacha sekunde, hasa hasa kwenye mguu wake wa kushoto. Kwa hiyo walijaribu sana kumkaba na kuweza kuangalia kwamba asilete madhara, na hicho kweli kile kitu kimejitokeza.
Tumalize. Aziz Ki kiatu.
Bado kiko wazi kwa sababu nikiangalia wote wana upinzani wa yoyote anayeweza kufanya vizuri, naamini anaweza kuchukua hiki kiatu.
Bana, kama nikushukuru sana.
Asante sana.